Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tupo ndani ya jiji la Kinshasa kwenye hoteli inaitwa Royal Inn. Ipo hapa Kinshasa downtown. Ni mwendo wa dakika takriban 6 au 7 kutokea mahali ambapo mchezo utafanyika, kwa maana kwenye uwanja ambao mchezo utafanyika siku ya kesho kutwa. Taarifa za awali ni kwamba mechi itakuwa saa 2 usiku kwa saa za hapa Kongo, na inaweza ikawa ni saa 4 kamili usiku kwa saa za nyumbani, lakini tuliwaomba ikiwezekana huenda muda ukarejeshwa nyuma, labda ikawa saa 1 usiku kwa saa za hapa Kongo. Kikosi kimefika salama, kiliondoka Addis Ababa saa 4 kamili asubuhi, na hivi ninavyokuambia timu inajiandaa kuelekea mazoezini kwenye uwanja ambao utachezea mechi siku ya Ijumaa. Ari ya wachezaji ile unaona morali ya wachezaji, kwa maana ya ari, kwa maana ya akili yao inaelekezwa kwenye mchezo, lakini kuna utulivu mkubwa kwenye camp. Ndio safari hii tumekuja kikosi cha wachezaji wengi na viongozi wengi, kwa hiyo utaona tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa Ijumaa. Mapokezi yalikuwa mazuri, siwezi kulaumu jambo ambalo halikuwa na shida, na kusema kweli hayakuwa mapokezi mabaya, ingawa hatukuwaona maafisa wa FA hapa, lakini kusema kweli mapokezi yalikuwa mazuri. Afisa wa ubalozi wetu walikuwepo na watu wetu wa Advance Party walikuwepo. Kwa hiyo tumefika salama na wachezaji wamepumzika muda kidogo, na tumefanya vipimo vya COVID vya kawaida vile vya puani na mdomoni. Kwa hiyo mambo yamekuwa vizuri, si haba. Tunaamini kwamba majibu yatakuja mazuri, wametuambia kesho. So far everything is fine, na kusema ukweli tusubiri tu siku ya mchezo. Taarifa nyingine zaidi kuhusu mchezo wa Ijumaa tutakuwa tunawajuza. Nadhani kesho pia tutatoa taarifa rasmi kwenu kwa ajili ya kuwataarifu Watanzania wanaoendelea kutuombea huko nyumbani Tanzania. Shukran sana, asanteni. Naitwa Haji Manara.